Kwingineko, mtazamaji, Jaji Mkuu Martha Koome amehimiza tume ya IEBC kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Koome amehakikishia umma kuwa idara ya mahakama imejiandaa vilivyo kushughulikia kesi ambazo huenda zikaibuka kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Jaji Koome alisema hayo kwenye mkutano ulioandaliwa na chama cha wahariri humu nchini. Kukiwa kumesalia takriban miezi 6 kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, Jaji Mkuu Martha Koome ametoa changamoto kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati kutoegemea upande wowote ili kuhakikisha uchaguzi huru, wa wazi na wa kuaminika.
Today when I send M-Pesa, even to the pastoralist in the farthest end, they receive the money, isn't it? And if they don't receive, I've sent to the wrong one, the money is reversed to me. Why won't my vote go the way the M-Pesa goes? And they go to the right place? And they be received by the right person? So this is the question I'm asking myself as the Chief Justice, and I think it resonates with all of us. What is so difficult in counting this vote and transmitting it?
Akiongea jijini Nairobi wakati wa mkutano wa ushauri na chama cha wahariri wa habari nchini, Koome alitoa wito kwa makamishna wa tume ya IEBC kudumisha viwango vya juu vya maadili.
So for the rules, this is where violence starts, because they start now complaining that my election has been stolen. So like everybody has said, let us build very strong institutions, institutions that can guard our democracy.
Jaji mkuu alisisitiza kujitolea kwa idara ya mahakama kushughulikia ipasavyo na kwa haraka mizozo itakayoibuka baada ya uchaguzi wa Agosti mwaka huu ili kudumisha maadili ya kidemokrasia nchini. Katika mkutano wa awali baina ya chama cha wahariri nchini na wadau wakuu katika mchakato wa uchaguzi, vyombo vya habari vilitakiwa kudumisha uzalendo na viwango vya juu vya kitaaluma katika kutekeleza majukumu yake wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Whether you like the Chief Justice or not, you must report fairly about the Chief Justice. Whether you don't like Philomena Mbete Mwilu, you must report fairly about her. So let us have that respect, that camaraderie, that friendship, that togetherness.
As a media sector, not to air what brings disrepute to institutions of governance, not to air things that will bring down the fabric of Kenyanness.
I think is a big challenge to us. So how can we do it differently and reinvent ourselves and tell the whole world that Kenyan media can do better?